Kweli. Lakini unateseka na magonjwa. Jambo la pili, na anakunywa pombe?
Nilikuwa natumia kidogo.
Mtoto wako anakunywa? Ulikuwa unatumia? At the appointed time mtoto wako atatumia. Vunja hiyo roho ya ulevi itoke kwako. Sawa. Mama alienda wapi ama mke wako alienda wapi? Simuoni.
Alitoroka.
Eh?
Alitoroka.
Kwa nini?
Danganywa na mtu.
Eh?
Alidanganywa na mtu.
Ulidanganya?
Alidanganywa yeye.
Alidanganya. Alafu ukaacha tu akaenda hivyo.
Huyo mtu alikimbia naye mpaka Nairobi.
Eh?
Huyo mtu alitoroka naye mpaka Nairobi.
Kwani alikuzidi na nini?
Si sasa yaani tulikuwa na rafiki yangu.
Eh.
Huyo rafiki ndiye alitoroka na huyo.
Alimchukua.
Akatoroka naye.
Mlikuwa mmezaa
Niko naye na kijana mmoja.
kijana mmoja. Unafanya kazi gani?
Mimi ni hustler.
Asante. Naomba mke wako arudi. Miaka ngapi sasa hivi?
Tunaelekea mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Uko Nairobi. Ninamtenganisha na yule na anarudi kwako na mnaishi tena. Sawa. Baba, hutateseka, ni kwa ajili ya ndoa. Sawa. Natenganisha yule mpango wa kando na anarudi kwako kwa ajili. Ushaoa tena?
Sijaoa. Nimekaa tu na mtoto. Mtoto niliitisha akatoka Nairobi akakuja huku nyumbani. Ndio alikuwa anasoma.
Eh?
Mtoto alikuwa anasoma, sasa huyo jamaa akatangaza.
Sasa ako darasa la ngapi?
Kwa darasa la tatu. Sasa nilitumana mtoto ndiye alilete peke yake. Sasa naendelea na shule hapa msitu.
Yuko wapi mtoto?
Sijakuja naye, nilikuwa nataka nikuje naye akabaki nyumbani.
Unajua namba ya mke wako?
Na namba hiyo ziko kwa nyumba.
Kwa nyumba. Nenda umpigie simu, mwambie rudi, rudi nyumbani. Sawa. Na ninakuombea mateso yatoke, hiyo maskini itoke, na ukuwe na kazi nzuri na uwe na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Si ni sawa? Mwanadamu ni roho. Wakati anapoona talaka iko ndani yako, huwa na ukishaachwa hivyo unakuwa na talaka. Na talaka ukipata hautakuwa na kazi, watoto wako ambao uliyezaa na huyo mke watakuacha, watakutoroka. Jambo la pili, afya itakukataa. Sawa.
Sasa.
Sasa tamani sana urudiane na mke wako ili ya kwamba mtoto wako ule kijana awe salama. Sawa. Na ninakuombea, nakuombea na ufunguliwe. Haitakuwa ni vibarua, utakuwa unafanya kazi mzuri kwa jina la Yesu Kristo.